Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ndio humo.
Mboto ana kifua, nimemwona Mboto Mboto ana kifua, Mboto.
Mboto Mboto. Anacho.
We. Ndo nini?
Muna kifua? Sisi huku kifua tunacho na mafriji yetu yanagandisha. Litakalotokea humu kama jandoni.
Na basi hili ukichunguza, sogea aone. Upande huu wanaume, upande ule wanawake.
Sasa kwani umewatenga?
Kasema wewe.
Hapa kamera zipo. Tukishafunga mlango tunachanganya rangi. Rais, njoo rais, njoo salimia watu rais.
Wewe siti
Rais wa klabu namba 3 kwa ubora barani Afrika.
Jambo wanangu.
Mafufu.
Mr President, naitwa mimi ni rais wa Yanga asili.
Huyu ndio mtu pekee ambaye mtu alimuedit mpaka sura yake. Uongo?
Niambie shoga yangu. Hapa chini. We ni Andunje mwandishi.
Hapana, sio Andunje, tutakukata kichwa.
Haya, mnasemaje vijana?
Bwana, uwanja wa Jangwani umejaa mabasi, makosta mengi sana. Tuambie kwanza.
Tunaenda kumkanda mtu. Wewe uliwahi kuona rais anasafiri na Costa? Mimi ndo rais wa kwanza kusafiri na Costa. Kwa hiyo naenda kuchukua ushindi wangu huko duniani. Kwa hiyo nyinyi mnabaki hapa, sisi tunaondoka, mubaki salama Afrika. Tunawacha Afrika, sisi tunaenda kuchukua ushindi wetu. Akipona sana tatu. Tatu.
Bwana, yatosha, yatosha.
Sasa wewe ulioni rote mlilivyo shehe. Hata kama Gamondi hayupo shehe. Yaani kocha awe alikama unausha shilingi tu. Kianguka kichwa unaweka Aziz Ki, kianguka samaki unaweka Pacome. Unamwacha nani?
Kakae.
Semaji, tumeshuhudia magari mengi sana hapa na ile gari lako limependeza kabisa, limekuwa branded na jina lako.
Akae kwenye Ali Kamwe.
Hapana, tuondoke.
Twende Kigali na Ali Kamwe.
Muda wa safari umefika jamani.
Ndio muda wa safari umefika. Tutegemee mabasi haya yanatoka hapa au
Sisi kwanza hapana. Kuna basi mengine ambayo yameanza safari Morogoro, kuna mengine ambayo yameanza safari Tanga, Dodoma. Tumekubaliana tutakutana pale boda kwamba tukitaka kuvuka boda tutakuwa tuko wote na safari itaanza pale kwa wingi wetu kutokea pale kuelekea Kigali Rwanda.
Mpaka
Tuzungumzie
Bana, muda umeshaisha. Niruhusu niende.
shirika la viwango vile kidogo tu
Sio shirika, ni shirikisho la kimataifa la kutunza takwimu na historia ya mchezo wa mpira wa miguu. Sio mimi, ni shirikisho rasmi ambalo FIFA wenyewe wanatumia takwimu zao.
Ndio.
Yanga tuko nafasi na sio watu tumependezwa. Tunataka tuwe namba 1. Kwa pale bado.
Mnaendelea kujitafuta kuelekea namba 1.
Tutajitafuta mpaka tutafika. Tumekamata namba 1 huko kwenye social media. Tushakamata namba 1 pale.
Umepokeaje wiki hii? Ni inaonekana ni ya kimataifa zaidi kwa maana kwenye mitandao ya kijamii mmefanya vizuri, lakini kama hivyo shirikisho limewatambua la viwango.
Tumepokea vizuri. Mimi naomba ndugu zanguni mniruhusu tuanze safari sasa. Tutakie kila la heri jamani.
Kila
kuzungumza, bali hii club ina bondi ya karibu mno kati yake na wanachama na mashabiki wake.
Ali, kuna mjadala tayari imekwisha kuanza kupita kwenye mitandao ya kijamii Usiku huu ipo ishaanza kuhusu usafiri.
usiku huu.
Chochote cha kuambia wadau wa michezo hii inafika Kigali.
Shehe, katika vitu ambavyo tuliwaambia mwaka huu tumevizima ni kiki. Tumezima kiki. Kwa hiyo mtu yoyote anataka mjadala na sisi, mwambie sisi tuko site, tunafanya kazi. Tuliwaambia juzi na tunarudia kuwaambia tena. Wanayanga wanataka kwenda Kigali kuisupport timu yao. Wangeenda na ndege, wangeenda na meli, wangeenda na treni, wangeenda na bajaji, wangeenda na baskeli. Lengo ni wanayanga wengi kuingia Kigali Rwanda kwenda kuisupport timu yao. Na hawa unawaona ni mfano tu. Hizi ni basi mfano ambazo nyingine tunakutana nazo njiani, kuna nyingine zishatangulia, lakini kubwa tunakutana pale boda. Yes, tunaondoka wote?
Ndio.
Tutakutana pale boda, mtaona wanayanga wengine ambao wataingia na tutaungana nao pale kwa ajili ya safari.
Sawa. Kwa ambaye afahamu idadi kamili ya mashabiki ambao wanaondoka na msafara wa Young Africans kuelekea Rwanda mpaka sasa.
Idadi kamili ya mashabiki ambao wanaondoka shehe, kwa idadi ya magari ambayo tumeyapata na taarifa za mikoa hii ya Kigoma, Geita, Mwanza, idadi inaweza ikafika zaidi ya wanachama 1000 ambao wanasafiri. Inaweza ikapita zaidi ya wanachama 1000 ambao wanasafiri kuelekea Kigali Rwanda. Kwa hiyo nafikiri kwenye historia ya mpira wa miguu wa nchi hii, sijui sana huko nyuma, yuko mzee wangu hapa Mvula anaweza kuja kusaidia, lakini timu kusafirisha idadi kubwa ya watu namna hiyo wakaingia kwenye nchi jirani kwenda kuisupport timu, pengine hii ikawa mara ya kwanza. Kwa hiyo niwapongeze sana mashabiki wa Young Africans, hakika tunakwenda kuweka historia kubwa pale Kigali Rwanda.
Mnakwenda kuiteka Rwanda.
Tunasubiriwa kule. Tunasubiriwa kule. Wako wenyeji wetu wanatusubiri.
Baada ya mechi unarudi au kuna mapumziko kidogo yataendelea?
Yategemea na matokeo.
Matokeo yakiwa chanya,
Tuna siku moja nyongeza.
Ikiwa hasi night night.
Tutawahi mapema sana kujiandaa mechi ya marudiano. Wataka wakiamka wasituone. Ah, amekuja na kelele wako wapi hawa? Tayari tuko mpakani.
Ali Kamwe, kabla hujamaliza, usiku wa leo tuliona ile posti yako ile ambayo inahusiana na shirikisho la historia la mpira na takwimu ambalo limeirank Young Africans ikiwa nafasi ya tatu. Watu wameanza mijadala, hii imekuwaje, hii imekuwaje hii. Ali Kamwe, kwa kuliweka sawa hili, kulizungumzia, kulikazia kidogo.
Wala haina haja mimi kulikazia kwa sababu lile ni shirikisho la kimataifa linalotunza takwimu na kumbukumbu ya mchezo wa mpira wa miguu na ni shirikisho ambalo linatambulika. Sasa hivi ukienda kwenye website ya FIFA, shirikisho la mpira wa miguu duniani linatambua na limetunza rekodi na takwimu zinatolewa na shirikisho lile. Kwa hiyo wewe hutaki kubishana na mimi, sijatunga zile namba. Wewe ukitaka kutoa povu katubishane na takwimu, usibishane na mimi. Wao ndio wamekaa wamepitia na wameweka zile point kwamba Yanga sasa hivi tumeshika na sisi Yanga tumeumia. Tunataka tuwe namba moja.
Sio tatu.
Sio tatu, tunataka tuwe namba moja. Kwa hiyo tunaongeza juhudi. Next time zikitoka takwimu tuwe namba moja. Kama pale 10 bora haupo, waambie wenye shirikisho sasa washushe 50 bora au 100 bora, ukutane huko chini. Pale ni kwa ajili ya watu 10 tu tunaojitambua barani Afrika. Tuko pale top 10. Na sisi Yanga tumeumia kuwa watatu namba moja. Na inshallah mwaka huu kivumbi na jasho cha Champions League tutaikamata ile namba. Tumekamata namba huku kwenye mitandao huku, tumekamata namba moja tayari Afrika. Tutakamata na pale kwenye ubora wa timu. Nipo hapa mzee. Ah, umwita na? Njoo, njoo, njoo Priva.
Amtafuta na.
Mmempangua mpaka Mamelodi yuko chini pale.
Na kaka. Wewe sio na.
Fika baada aulizie wanachama namuulizia na mtoto.
Pengine ni mwanachama.
Huyu mtoto huyu.
Afu ndo mkuu wa kitengo.
Huyu ni makini. Yeye kafika tu sauti kubwa na nani hapa? Ah, huyu Priva huyu.
Hawezi jua uliyekataa kumlipia kalipiwa.
Imetokea hiyo.
Imetokea eh?
Imetokea hiyo bwana. Kuna mtu mmoja jana wakati amekuja kupitia orodha ya wasafiri akakuta watu wawili ambao walikataa kuwalipia, akawakuta kwenye orodha kwamba watu waliokataa kuwalipia wamelipiwa.
Na ana kitambi kidogo.
Kwa hiyo punguza shobo njiani. Tulimwambia pale watu waliokataa kuwalipia wamelipiwa.
Wamelipiwa tu nauli au hata safari kulala kila kitu.
Kwa hiyo ukikutana hapa safari yote, ukikutana hapa punguza mazoea. Oh, nakujua. Hukutumia hela yako, kwa hiyo usitumie maneno yako kusumbua watu. Acha waliolipia waenjoy safari. Upo?
Ali,